Kama viongozi na raia wanaowajibika.
Ni katika hotuba yake ya kwanza kama rais kwenye maadhimisho ya sikukuu ya mashujaa ambapo Rais William Ruto ametangaza kuwa Kenya inalenga kukuza miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032.
This will eventually lead to the rehabilitation and restoration of 10 million hectares in our 290 constituencies, as well as some specially selected ecosystems and water towers threatened by degradation and destruction.
Ili kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032, italazimu kila Mkenya kupanda na kukuza miti 300.
And I will tell the ministry concerned, the Ministry of Environment, to issue a small certificate for every Kenyan who completes his round of 300 trees.
Hili litapelekea nchi kuwa na asilimia 30 ya kiwango cha misitu.
As a result,
Ruto alitaja kaunti zilizo na asilimia kubwa ya misitu ambazo ni Nyeri, Lamu, Vihiga, Kirinyaga, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu, Murang'a, Kilifi na Nyandarua. Kaunti zilizo na asilimia ndogo ya miti na misitu ni Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo, Siaya, Migori, Busia, Machakos, Taita Taveta na Uasin Gishu. Rais ameamuru kuteuliwa kwa makurutu 2700 na maafisa 600 watakaojiunga na idara ya misitu ya KFS ili kuboresha ulinzi wa misitu.
the government will secure and protect public forests, rehabilitate and restore all degraded water towers and other forest ecosystems across the country.
Kenya imekumbwa na kiangazi kwa muda wa miaka 3 mfululizo, hali ambayo Ruto anasema kuwa imepelekea kufa kwa mifugo zaidi ya milioni 200.5.
Our pastoralist communities have experienced scarcity of pasture due to prolonged drought, the worst in 40 years.
Aidha, wiki iliyopita runinga ya K24 iliangazia jinsi ukame umewaua wanyama pori wengi.
Prolonged drought.
Iwapo hotuba ya leo ya Ruto kuhusu mazingira itatiliwa maanani, huenda hali ikabadilika nchini.
Mheshimiwa Daktari.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.